Leo tuko hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mwadhama Laurean Cardinal Rugambwa ambaye aliibuka wakati wa kanisa changa la Tanzania. Alipozaliwa mwaka wa 1912, Injili ilikuwa bado haijaenea na kukita mizizi ya dhati hapa nchini kwetu, na waliotuletea habari njema walikuwa ni wamisionari kutoka nchi za nje, watu waliokereketwa na imani yao wakapenda kutoka makwao kutuletea habari njema. Na katika kuhubiri kwao akapatikana pia kijana Laurean Rugambwa ambaye leo sio tena kijana, ni mmoja wa mabingwa wa uinjilishaji Tanzania, akiwa amekuwa padre, amekuwa askofu, amekuwa kardinali na askofu mkuu. Bila shaka mliosoma soma habari zake mtajua kwamba yeye alikuwa askofu wa kwanza katika nchi hii. Na niwadokezee tu kwamba alipopewa uaskofu wala hakuwa na hakika sana atafanya nini. Walimpa uaskofu, wakampa kajimbo kadogo kapembezoni, waone atakapo koroga koroga. Kumbe hakukoroga, alimhubiri Kristo, akaitangaza Injili, akajenga kanisa mahalia kule Rutabo. Rutabo ambayo leo sasa haipo tena kama jimbo, maana hatimaye ilikuja kuunganishwa na jimbo la Bukoba, ikamezwa na jimbo la Bukoba ambalo basi alikabidhiwa Askofu Rugambwa aliongoze, likiwa kati ya majimbo ya kwanza kwanza ya Tanzania. Huyu tunayemkumbuka leo ni Mungu aliyemwita, ni Mungu aliyemsukuma na kumuongoza, ni Mungu aliyemmotisha kuwa mtume na nabii katika nchi hii. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Kristo mfufuka ambaye anaita. Na kama mlisikiliza vizuri sehemu ya Injili, Yesu anapoita anamuita mtu kwa jina lake. Anakuita kwa uhalisia wako, na anataka wewe ujibu kwa uhalisia wako. Tumekutana na Yesu akiwa anamkabili Petro. Kabla ya kumkabidhi utume wa kuliongoza kanisa, amemuuliza mara ya kwanza, Simoni mwana wa Yohane, wanipenda? Akarudia tena, Simoni mwana wa Yohane, wanipenda? Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda kuliko hawa? Huko kurudia mara tatu kulikuwa na maana yake. Sitafafanua maana zote za kurudia huko kuuliza mara tatu. Nijikite tu kwenye hili moja Yesu anayemwita Petro na anayemchagua Petro anataka kumkabidhi utume mzito wa kuliongoza kanisa lake. Lakini kuna sharti kwa kanisa lake na kwa watu wote. Na kwa haki Yesu anamuuliza Petro kabla hajamkabidhi jukumu, je, wewe wanipenda? Je, wewe wanipenda? Je, wewe wanipenda kuliko hawa wenzako? Ndugu zangu, hilo swali tulilosikia Yesu anamuuliza kila mmoja wetu leo, uwe Petro, uwe Maria. Yesu anakuuliza, je, wanipenda au upo upo tu? Hatupaswi kuwapo kuwapo. Tunapaswa kujikita katika kumfuata Kristu kwa dhati, kumshuhudia kwa dhati na kumfuata kwa furaha na ukunjufu. Napenda kutafsiri pia kwamba kama vile Yesu alivyomkabili Petro, yeye aliyemuita Cardinal Rugambwa pia alitaka upendo kutoka kwake. Je, Laurean, wanipenda wewe? Je, Laurean, wanipenda wewe? Je, Laurean, wanipenda wewe kuliko hawa wenzako? Maana Yesu hataki tujifiche kwenye kundi au mgongoni mwa mwenzetu. Anataka tusimame kidete, tudhihirishe uthabiti wetu, utayari wetu na ufuasi wetu. Na kwa maisha aliyoyaishi na utume aliyoutekeleza, kwanza kama padre huko Bukoba, pili kama askofu huko Rutabo, tatu kama askofu mkuu wa Dar es Salaam, amedhihirisha upendo mkubwa kwa Kristo na kwa kanisa lake. Na leo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Cardinal Laurean Rugambwa. Tunamwomba Mungu sasa amjalie pumziko la milele na tunzo inayostahili wateule wake. Nasi tunaomkumbuka leo tudhihirishe nia thabiti ya kuyafuata, ya kuyatekeleza na kuyaimarisha yale aliyoyapenda, aliyoyahangaikia, aliyoyatokea jasho, kusudi kanisa la Mungu lizidi kusitawi na Injili izidi kuenea popote duniani. Amani ya Kristo iwe nanyi.